Kuna mtu anaitwa Hamani. Biblia inasema alienda kwa Elisha kuponya ukoma, lakini aliporudi Elisha amemwambia nenda kaoge kwenye maji mara 7. Akaangalia yale maji akaona ni tope. Akawaambia watumishi wake, siwezi kuoga haya maji machafu na mto huu wa Jordan. Mbona kwetu kuna mito ambayo ni safi kuliko hii? Hii ni kitu gani Elisha ameniambia? Wala hakutoka akanipapasa papasa. Your resistance to change. Wale waliokuwa pamoja naye wakamadvise, wakamfanyia counseling. Wakamwambia, hivi angekuambia jambo jingine kubwa usingelifanya? Si uoge tu, kuna gharama gani ya kuoga? Kwani alipokuambia oga uwe safi na wewe una ukoma, ungetaka kuambie nini? Just do it. Akajichovya mara ya kwanza, ananungunika kwa sababu ya resistance, your resistance to change, upinzani wako wa kubadilika. Na mara ya 7 ule ukoma ukamtoka akapona. Pigie Mungu makofi.